Bwana mkubwa vipi? Tuko
Mm.
Kwema?
vizuri mtaalamu?
Heri kabisa.
Karibu sana bwana.
Ah, asante bwana. Asante.
Eh bana eh.
Unajua nimefika nje hapa.
Ah.
Kila mtu anashangaa bwana.
Wanashangaa nini?
Bwana eh.
Mbona show unaenda kuongea nini wewe leo? Sio maeneo yako.
Ah, tukasema
Nikaambia bwana Richi kanita, ngoja nikasikilize.
Si ndio?
hapo pia tuliona bwana semaji tunamuona sana kwenye engo ya michezo.
Michezo michezo.
Si ndio?
Sasa kwenye burudani. Unajua kwa sababu gani kwenye burudani? Kuna muda anapostigi hata underground hapo na nyimbo mbona kali. Mbona bwana mkali sana kwenye mambo ya muziki. Unajua kuna manyimbo mara ya singeli watu hayajui pengine. Wewe unayapandisha nini?
Apandisha.
Sasa lazima ibuke bwana, karibu sana kwenye show.
Ba, shukrani sana,
Anatoa vijana kutoka mavumbini.
Unaona
shukrani sana.
Si ndio?
sasa?
Moja kitu ambacho pia napendezwa kwa kakaangu ALI Kamwe ni the way ambavyo ana uwezo wa kutambua kipaji.
Ndio.
Ujue kuna clip unaweza ukaziona nyingine, unaweza kuona labda unaona ameposti, wewe ukawa ushawahi kuionaga, lakini kuzingatia hivyo, si unaelewa.
Mm. Mm. Hiyo.
Hiyo kakaangu, wanakuwaga nao watu wa mpira, ukipiga dandani mbili tu anajua hii mali. Kwenye muziki kidogo lazima mtu mtikisa kuona umemgongea geti mara nyingi, DM nyingi.
Eh. Mhm.
Kwako wewe waga unaonaga nini labda, au waga unatenga time ya kusema nataka niangalie vijana wa kuwa support?
Aha. Mimi unajua asili yangu imetokea kwenye entertainment. Kwenye entertainment na huwa naamini football yenyewe ni sanaa.
Sure.
Ni sanaa. Kwa hiyo ukiwa mtu wa football, entertainment pia utakuwa uko nayo kwenye mizunguko yako. Kwa hiyo kingine Mungu amenijalia, naweza nikasema hivyo, sikio la kusikia kitu kizuri.
Kweli.
Nikisikia tu mziki hivi, japokuwa sijawahi kuproduce ngoma yoyote, lakini sikio langu naweza likaniambia huu mziki unaweza kuwa mziki mzuri.
Mm.
Muziki mzuri.
Na nikishausikia mziki mzuri, nitafanya kila jitihada kusupport huo mziki mzuri kwa nafasi nilokuwa nayo, watu wengi wausikie na waupe nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo naamini si miujiza yoyote, ni vile tu sikio la kusikia kwamba hichi kitu kinaweza kuwa kitu kizuri kwa
For sure. Si ndio?
Ujue kuna siku kama unakumbuka Vanilla alikuwa anatupa story yake ambayo yeye yuko chimbo nini hajaenda, lakini uko unamsupport
watu wengine.
Si ndio?
mara studio mara unatia viasi nini. Bwana sio watu wote ile.
Asa hapo kitu pekee ambacho washikaji zangu wengi wanatamanigi kujua ni kwamba ukishakuwa unatoa kama hivyo, umeona kama hivyo Vanilla alivyotoka ku give up hadi kwenye muziki, ukawa unawekeza, wewe unaamini kwamba huyu jamaa ana kitu.
Eh. Aha. Mm. Mm. Mkari. Mm.
Wewe malipo yako wewe unategemea kitu gani? Kwa mfano kama sasa hivi bwana mdogo Vanilla sasa hivi kashajipata.
Mm.
Kuna viasi pia unasema bwana sasa sikieni bwana yeye bwana yeye na mimi asilimia zangu 3 nianze kuokota.
Mm.
Hamna, na wenyewe ni mashahidi. Sijawahi kuwaambia au kuwaonyesha hata kwa ishara kwamba nataka mnipe kitu.
Sure.
Mimi vijana wenzangu ambao wana ndoto, wakifanikisha ndoto zao, ile furaha yao mimi inakuwa furaha yangu, kwa sababu na mimi ukirudi nyuma nilikuwa na ndoto na kuna mtu akanishika mkono kufanikisha ndoto zangu, na ninaamini sijampa hata 100, na inaniambia usinipe hata 100.
Sure.
Ukifika mahala fulani, chances ya kusaidia wengine ikiwepo, wasaidie.
Sure.
Kwa hiyo ndicho tunachokifanya, sio kwamba namshika mtu mkono kwa lengo kwamba bana mkataba huu saini hapa, sio ukishatoka iweje?
Mm.
Hapana.
Yeah.
Mimi ukishafurahi tu ndoto zako zimekuwa kweli, unasaidia watu wengine, basi alhamdulillah maisha yanakwenda bwana.
Si ndio? Mlivyochukua ubingwa, niliona ulimwalika Mbosso akaenda kuperform.
Mbosso.
Mbosso, kila mtu anafahamu kwamba Mbosso ni shabiki wa Simba.
Yeah.
Mm.
Nadhani inawezekana labda kwenye historia ambazo mimi nimejaribu kufuatilia kwenye historia ya muziki na historia ya soka pia, Mbosso anaweza kuwa ndo msanii wa kwanza ambaye hajahama kusema kwamba nimehamia Yanga naenda kuperform Yanga.
Mm. Mm.
Ni yeye bado yeye ni shabiki wa Simba na anasema kwamba bado yeye ni shabiki wa Simba, lakini anapewa deal la kwenda kutumbuiza kwenye siku ya kusherehekea ubingwa wa Yanga na akiendelea kubakia kama shabiki wa Simba, na wanaofurahia pale wakawa wanajua kabisa huyu jamaa ni Simba.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Wewe ndo ulicheza hiyo request na mnatumia nyimbo ya Viora
Walimsilimisha pale ujue.
Yeah.
kuwaita Simba, kama nilikutumia ile clip ya Mbosso by the way ya kupendezwa.
Akupendeza.
Tuanzie hapo kwenye swala kufanya choice ya kumchukua shabiki wa Simba ambayo kwa namna moja nyinyi mnaonekana ni mahasimu, lakini pia kutengeneza hiyo nafasi ya kuonekana kwamba sio kitu cha kushangaza tena. Kwa hizi timu mbili pia ilikuwa haiwezekani hiyo, hadi mtu mmoja labda anaifanya hivyo ahame timu ndo akapewa hiyo chance.
Yeah. Yeah. Nafikiri hata Mbosso mwenyewe hakuwa ameamini hili jambo kama linaweza kutokea.
Mm.
Kwa sababu ukirudi nyuma kabla ya kujibu hilo swali lako la msingi, wakati Mbosso anazindua EP yake Room number 3, Mbosso mimi hakuaga mwanangu.
Room number 3.
Hatukuwa tunaongea, sikuwa na namba yake, hakuwa na namba yangu, lakini mimi nilikuwa shabiki wake kwa sababu mimi napenda mziki.
Sure.
Sasa ukishakuwa shabiki wa mtu unamkubali, unatengeneza hiyo distance, basi mimi nakukubali, tuendelee, unaelewa?
Basi.
Kwa hiyo siku anazindua Albamu yake Mlimani hapo ndo akanipigia, na hakunipigia yeye, ibidi atafute mtu mwingine katika crew yake ambaye naongeaga naye.
Mlimani City.
Eh bwana, mwalike huyu mshikaji atakuja kweli huyo? Nipigia nikamwambia fresh, time hiyo naruhusu, nitakuwa nipo Dar, mimi nitaibuka. Kwa hata nimekwenda pale hawakuwa naamini kwamba pamoja na ushabiki. Unajua Mbosso sio tu hivi, ni shabiki kweli yani wa Simba na anajua kweli mpira na Simba inamuuma kweli.
Kweli.
Kwa hiyo siku hiyo nilifika pale na nilimsurprise kwa sababu nilichukua na wachezaji wengine wa Yanga. Nilichukua Msheri nikamchukua na Diki ambao pia ni mashabiki wa Mbosso na wajua.
Najua kweli.
Nikamwambia twendeni kwenye uzinduzi, hatuna program yote, twendeni tukamsupport mwana. Kwa ile hali ilimshtua kwa sababu hata hao Simba ambao ndio wanawashabikia hawakuja ujue. Hawakutokea kabisa pale. Kwa hiyo ikamshtua, hawa jamaa wana moyo gani? Sisi tulimpa funzo pale na funzo kwa watu wote kwamba when it comes to taaluma ya mtu au eneo lake la mtu la kupatia riziki la kazi, huu ushabiki wetu ni kitu cha kawaida kabisa. Tunaweza kutofautiana, wewe ukawa Simba nikawa Yanga ukawa Azam, lakini when it comes kwenye taaluma ya mtu, kazi ya mtu, usiweke hayo mambo.
Yeah.
Kwa hiyo tulimsupport. Baada ya pale, nyakati ambazo Yanga inafanya vizuri inachukua ubingwa ni nyakati ambazo kwenye uhalisia Mbosso anafanya vizuri. Hapakuwa na msanii mwingine ambaye yuko juu, katoa albamu yake, nyimbo zote zinasikilizwa, zinapendwa na watu. Sio nataka shughuli yetu ifane. Kiendekeza pale
Usimba na Yanga.
Kwa hiyo nimshukuru sana rais wetu engineer, akaniambia inawezekana.
Engineer.
Inawezekana. Kweli crowd itakubali? Akaniambia inawezekana. Kamtafuta Mbosso, bana kuna kazi hapa. Na yeye kwanza akaanza kuwa na wasiwasi. Vipi?
Ya Yanga au unanitania?
Tukamwambia no. Ukija hapa unaweza kuwepo utani, lakini bakia na itikadi yako. Wewe si Simba, bakia na usimba wako, heshimu timu yako, ila pia heshimu kazi yako. Njoo utoe burudani.
No, yeah.
Amekuja kutoa burudani kwenye paredi ile la ubingwa sherehe, na nyie ni mashuhuda.
Ah,
Kama kuna show Mbosso amefanya baada ya kutoa EP yake, show kubwa ambayo ilikuwa na vibe kubwa, basi ni ile sherehe za ubingwa wa Yanga.
Ya ubingwa wa Yanga.
Yeah.
Tafsiri yake ni kwamba mashabiki wa Yanga hawakumtazama pale juu kama mshabiki wa Simba. Walimtazama kama msanii wa Bongo Flava anayefanya vizuri, amekuja kutuburudisha na watu wakaenjoy.
Si ndio?
Kwa hiyo naamini tumepata mwanzo sasa. Pengine kwenye wiki ya wananchi ukamwona hata Alikiba.
Anakuja kuperform.
Huko huko.
Au Tundamani.
Au Tunda.
Ni Tundamani au?
Akaja na Tunda, unajua.
Tunda atakubali kweli?
Tunda.
Tundamani sio Tunda, Tunda yako wengi ujue.
Tunda, ngoja nikupe exclusive. Tunda Man wiki ya wananchi iliyopita ilibaki hivi hivi, na kwa pia kwa mbaki hivi aje perform kwenye wiki ya wananchi.
Acha bana.
Bana.
Nakwambia kipindi kile sio klabu yake ni fanyaje hivi, kaona kama ametenga tengwa hivi.
Akataka kususa.
Kile kipindi tumemchukua Meja kile, Meja Kunta, alikuwa huku naye akahamia huku.
Ndio.
Tunda yeye alikuwa anahama pale juu.
Ah, alikuwa anatoka Simba na Yanga.
Ikabaki kidogo tu hivi, lakini sasa nikana naambiaga engineer au Tunda anasema anataka kuwa.
Ai.
Mimi kama simuamini. Huyu Tunda mbona kama yeye simuamini. Kwa hiyo tukamkata mwishoni, bana wewe Tunda wewe uji.
Ile alikisha kwa oya oya.
Sasa yeye shida yake ni kwamba Tunda alikuwa anahama kwa hasira.
Alikuwa anataka advance.
Unajua kuna watu wanahama timu.
Ah. Kukomoa. Kususa.
Sio anakuja kuperform, alikuwa anahama timu. Alafu anahama kwa hasira kwamba hawana si hawanijali. Sasa mimi nakuja huku, nikaona huyu sio mtu mzuri. Anaweza akaperform leo hapa, kesho akabomba msamaha akarudi.
Atasimama. Ila hawa hivyo wako wengi sana.
Lakini waambieni kama kuna mtu ambaye amejimix kwa timu zote mazingira ni Tunda. Tunakutana naye sana kwenye mipira, tunacheza mtaani na nini.
Sure.
Ni mwana sana ambaye anaheshimu harakati za Yanga, anaheshimu harakati za timu yake, na hata walipomkwaza ndio maana walipomrudia tu sasa hivi naye kama mwanaharakati anaanzisha maandamano.
Si ndio?
Amesema atakuanzia maandamano.
Sasa Tunda ataandamana nani bwana?
Kwenye issue ya maandamano hapo pia nimeona the way ambavyo utani wa familia pia mnaufanya wewe na baba yako.
Yeah.
Kuna muda mimi nilikuwa nahisiki kama afu mzee ukuta na mind kweli mtoto wake huyu jue. Afu baadaye nikaja kuona kumbe nyinyi wenyewe ni utani wa jadi pia mmeuleta pia hata kwenye hizi timu. Nimeona pia jana ambapo alikuwa amefanya ile press, ukaichukua ile clip ukapost pale maneno kwamba Yanga wamewagonga mara 4, sijui nini nini.
Kapandishe.
Ah.
Ni kama mnapendezwa. Kuna muda unaongea maneno ambayo yanaweza kuwa yanawakera watu wa Simba. Kwa namna moja ama nyingine mzee wako naye pia anayapata. Feedback zake huwa zinakuwaje kwako mkiwa nyumbani? Achana tu na mambo ya michezo sasa, ndo anakupigia kama mtoto wake sasa.
Kuna muda huwa ana mind. Kuna muda huwa ana mind. Kwa mfano katikati hapa tulikuwa tunawaitaga Simba mai wetu. Sasa ile kitu ile, yani uko na mimi mai wako yani.
Ah.
Nikamwambia sasa ukichanganya haya mambo haya yatatupa shida, lakini kuna nyakati kweli ananiambiaga bwana hii sio nzuri.
Eh. Mm.
Unaelewa but sasa tumekwenda sasa hivi ni kama Yeye ameshaelewa area yangu ya kazi na mimi nimeshaelewa area yake ya ushabiki.
Ya ushabiki.
Kwa hiyo tunadunda fresh tu. Ndio maana akapita njia zake, kapita njia zangu, tukikutana katikati tunataniana, maisha mengine yanaendelea.
Si ndio?
Lakini ndio asili ya hizi timu.
Si ndio?
Kuna watu wameoana Simba na Yanga, wanalala kitanda kimoja. Hawataniana tu.
Mimi mazangu na fazangu ni Simba na Yanga.
Simba na Yanga. Safi. Kwa hiyo ni asili yetu kwenye familia zipo hivyo na nini.
Umeona kitu kizuri kabisa.
Kwa hiyo sio kitu kipya yani.
Si ndio? For sure. Bana, watu wa YouTube wanasemaje huko?
Bwana, kuna mtu mmoja anaitwa Eli Haki Roli ameniambia mnatisha show bwana Ali Kamwe mbali na kuwa script writer, kazi gani nyingine ambayo anaweza kuifanya? Ni script writer?
Wa movie movies shughuli zake.
Yeah.
Kuna mdau ambaye akasema kazi gani nyingine zaidi ya script writer?
Maana hapa anamaanisha ukitoa issue ya scriptwriter, issue ya presenter na issue ya usemaji.
Semaji ya.
Shughuli gani nyingine kakaangu?
Mimi ni kuna jana juzi tu nimeona Zaka za kazi, huyu msemaji wa Azam akifanya kwa utani kwamba huyu hali aishaye kuwa fundi simu huku Ukumbala, uliona eh?
Niliona hiyo.
Yes, mimi kwa kazi yangu pia ile.
Ni kweli?
Kwenye kujitafuta, nishafanya kazi nyingi Mbagala kule, nishakuwa fundi simu. Utafutaji una mengi shekhe. Nishakuwa fundi carpenter hizi, nishatoa sana vitanda hivi.
Bana.
Baadaye nishakuwa fundi ujenzi, nishajenga sana Mbagala. Sasa mtu anatuangalia anaweza akauliza, kama na katoto kanafanya vitu vyote kwa muda gani?
Ndio hiyo, mbona movement zote hizo?
Mimi sio katoto, sidanganyike na mwili. Mimi sio katoto. Majukumu tu yalikuwa yanapita pita pambana nayo. Kwa hiyo nje ya vitu vyote hivyo, mi pia ni ule mwana ambaye unamuona leo mtaani mpambanaji. Na mimi nimepita huko huko ambaye nilikuwa nafanya kila kitu kwa ajili ya kutafuta riziki.
Si ndio?
Mimi nimefanya vyote hivyo. Kwa hiyo hata leo nikiumba hapa mambo yameumia kabisa.
Si ndio?
Una sehemu zingine za kudondokea.
Nitarudia tu kupiga randa pale, maisha yanakwenda fresh.
Si ndio?
Yeah.
Mi kuna muda waga naangalia the way ambavyo lifestyle yako uko nayo sasa hivi na wasanii. Watu ambao wanajihusisha na sanaa, waigizaji, wasanii wa singeli, wasanii wa hip hop, wasanii wa bongo flava, wote kwa pamoja, the way ambavyo wako na ukaribu na wewe, una comment kwao kwa kama kitu ukipenda una posti.
Yeah. Yeah.
Kuna muda huwa nadhani inawezekana labda wanakuwa na ushikaji na wewe kwa sababu pia washaona pale Yanga kuna waga mnakuwa mna matamasha, uwe unawakumbuka. Kuna muda huwa unaifeel hiyo kwamba wasanii pia wanahitaji kuwa karibu na wewe kwa sababu wanajua wewe utawapa deals za kupiga ukiwa Yanga.
Na bahati mbaya hamna mshikaji wangu yote ambaye amewahi kuperform kwenye shughuli zote za Yanga. Vanilla ni mwanangu sana, hajawahi hata kunusa kwenye hizo shughuli za Yanga. Na ni shabiki wa Yanga lakini hajawahi. Mimi naamini ni chemistry tu. Yaani ile namna ambavyo watu wanaona unaweza kutembea nao, kuzungumza nao, mkachangia kitu kimoja, ukawa na interest na vitu vyao. Kwa sababu hao wasanii nao wanapenda mpira.
Sure.
Na wewe ukiwa unapenda mziki, maana yake kikutana stori zenu haziegamii upande mmoja. Sasa mkajadili mpira, baadaye mkajadili kazi zao.
Sure.
Kawaambia bana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi na nini. Mimi pia pale kuandika script pia naandika pia nyimbo. Na uwezo wa kuweka mashairi kwenye wimbo. Kwa hiyo unaweza nikasikiza wimbo nikamwambia mwanangu, haya mashairi yako haya hamna mtu atayasikiliza. Na tukaboresha tukafanya hivi. Sasa kwa ambao wakinijua mara ya kwanza na hii karakta ya usemaji, waona huyu anazingua.
Ona.
Lakini wanajua muda mrefu wana mwana anaweza akaongeza kitu. Yes, kwa hiyo hiyo ndio maana nafanya kwa nao karibu, lakini sio kwamba wanataka kunitumia hivi. Kwa sababu hata mmoja ambaye amewahi kuperform kwenye shughuli za Yanga ambaye ni mwanangu.
Si ndio? Bana, si nilikuwa nataka niseme kwamba sisi tuna kampeni yetu ya Namthamini.
Hivi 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 hivi, eh?
Huu ni msimu wa 9.
Oh yeah. Naam.
Na jambo letu sisi bwana ni tunataka tunachangisha hizi pedi, lakini pia tunahitaji kwa washikaji zetu ambao wako mbali hawawezi kufika hapa ofisini kwetu, kuna namba ya M-Pesa watu tunahitaji kwa ajili ya watu kuchangia.
Taulo za kike. Ndio.
Lengo letu kubwa kwenye huu msimu wa 9 na misimu yote iliyopita, tunahitaji kuchangisha hizi pedi kwa ajili ya kwenda kuwasaidia mabinti ambao wanapatikana vijijini huko, lakini pia mikoani, kwa sababu asilimia nyingi kwenye tafiti zetu tuliambiwa kuna baadhi ya mabinti pia huko wakiwa wanakosa masomo kwa muda wa siku 3 au zaidi ya 3 kabisa 7, kwa sababu tu wako kwenye siku zao za hedhi.
Oh yeah. Ndio.
Na mara kibao inaonekana kwamba wakishakuwa kwenye situation ya namna hiyo, kwa sababu pia hawana elimu ya matumizi sahihi ya taulo za kike, unakuta mtu anachukua zao anatumia wengine vibunzi, wengine anatumia sijui yale matawi ya miti, kwa sababu hawana hiyo elimu.
Naam. Oh yeah.
Sasa huu msimu wa 9 lengo letu kubwa pia tunahitaji washikaji zetu watusaidie kuchanga ili tuweze kwenda kusaidia hawa mabinti.
Yeah. Ndio.
Mkubwa wewe, naonaga sometimes una posti pia kuna watoto wadogo mashabiki wa Yanga lialia kabisa. That means kwamba
Ndani ndani unakuta huko.
karibia sekta zote ambazo unahusika, Kuna mashabiki watoto pia au vipi?
Yeah.
Na hawa mabinti sasa hivi inabidi tuwafunze mapema kwa sababu wao ndo wanajenga nchi, ndo wanajaza dunia. Kwa maana yake tusipowajenga sasa hivi watakuja kutuzalia vizazi vya ovyo, which is sisi hatutaki hiyo.
Sahihi.
Kwako wewe mkubwa, kwenye kamchongo wako sisi unatuchangia ka kiasi gani au taulo ngapi hapo?
Kwa maana ya taulo mimi nitachangia, lakini kwa kufanya jambo kuwa kubwa zaidi, sisi pale tunayo taasisi yetu ya GSM Foundation ambao pia inatushaga mkono Yanga kwenye shughuli zetu.
Ndio.
Nafikiri kwa Jumatatu inshallah tukijaliwa, kama tungemake appointment na mtu mmoja kwenye hizo harakati, nikamtengenea appointment pale na mkurugenzi wa hii GSM Foundation, akapata kikao, akaenda kupresent, na mimi nitapata kitu kikubwa ambacho kinaweza kuipush hii kampeni ikasogea mahala pakubwa.
Sure. Si ndio? Si ndio sasa?
Kwa hilo tukitoka hapa wengine tutabadilishana mawasiliano, kanikabidhi huyo mtu, alafu Jumatatu hiyo tukamsetia appointment.
Si ndio sasa?
Mimi nitachangia, wala usiwe na wasiwasi, nitachangia.
Hilo limeisha. Si ndio?
Wewe utanipa tu taratibu baadaye hapa nitachangia mwana.
Hakika. Tunamaliza.
Yeah.
Nitajie top 5 yako ya wasanii bora ma ghost writers Tanzania.
Kwenye kuandika Kwenye kuandika namba moja Vanilla Music.
Vanilla,
Vanilla kwenye kuandika. Namba 2 Harmonize.
Konde Boy.
Harmonize ni mbaya sana. Ni mbaya.
Sana.
Kuna nyimbo mimi nazijua za Harmonize hazijatoka na namshangaa kwa nini hajazitoa.
Ndio.
Bwana.
Mimi sometimes nakaaga nyumbani nikimiss mziki mzuri na washagai naenda Konde Gang kusikiliza mziki wa Harmonize ambao uko jikoni.
Konde Gang. Da.
Jamaa anaandika sana. Nyimbo yetu ile ya Yanga hii unaifungaje? Aliiandika ndani ya dakika 30.
Bwana.
Alikuwa Harmonize ana kiglasi chake fulani hivi, sijui ameweka nini mule ndani sijui. Lakini ilikuwa anaimba kaitupa kwa Pacome kaiomba tena. Anatoka nje akirudi anaongeza mkude huyo, mkude huyo. Akasema huyu jamaa. Yaani anaenda ndani ya dakika 30 akawa amemaliza ile nyimbo ambayo ikaja baadaye kuwa hit. Huyu ni Harmonize. Watatu mweke Mbosso.
Mbosso.
Mbosso anaandika sana.
Ndio.
Anaumiza sana kichwa kwenye tujue tofauti ya Mbosso, mtu anaweza kaniuliza tofauti ya Mbosso na hao wengine. Ni rahisi sana. Mbosso kitu chepesi anakikataa. Umeelewa eh?
Anataka vigumu.
Umeona hii nyimbo yake ya Power? Amesema neno, nasema Yeremia mstari nipe ufunuo. Nipe ufunuo eh?
Yeremia mstari ufunue ufunuo.
Unajua nifunue ufunuo sijui. Ni mstari wa kawaida ambao kila siku unasemwa. Yeremia sio ngapi ngapi mtafunuliwa, unaelewa eh? Lakini yeye sasa amekataa kwenda kawaida. Mstari mwingine wa kawaida angefika pale angechukua Yeremia 7 sio ngapi ngapi, lakini amekataa. Yeye ametafuta namna ambayo atakupitisha kwenye kitu cha kawaida kwenye namna yake ambayo sio ya kawaida. Hiyo ndio tofauti ya Mbosso.
Sure.
Mbosso unaweza mkakubaliana hapa mseme Friday Night Live, hii show inaitwa Friday Night Live, si ndio?
Live.
Ni show bora Afrika Mashariki na Kati. Sasa Mbosso akaja hapo akamwambia tuandikie mstari hapa, akaanza kuzungumza na usiku ambako show inafanyika. Akaanza kukutafutia usiku unavyotakiwa utulie.
Ndio.
Usiku unavyotakiwa utulie, alafu malaika wakae chini wamsikilize.
Da, waangalie.
Ndio tofauti.
Usisahau ni script writer pia.
Yaani huo ndio uandishi wa Mbosso.
Kweli kweli.
Yaani kitu cha kawaida yeye wanatafuta engo nyingine. Kwa hiyo Mbosso yuko hapo namba 3 na huo upekee wake. Namba 4 kwa ambao mimi nawajua sasa.
Ndio.
Namba 4 nafikiri yule Ibra anaandika sana.
Ibra Chinga
Ibra nafikiri Ibra anaumiza sana na Ibra anaandika sana. Namba 5 inaweza kuonekana kama vipi, lakini binafsi kabla Diamond hajakwenda kwenye biashara, kipindi Diamond anaandika hajakwenda kwenye biashara,
Kwenye kama ile kamwambie ile albamu ya kwanza ile.
baba alikuwa hatari.
Yule noma yule.
Sasa hivi unajua Diamond ameshatuambia huu mziki wenu huu wa kuniambia unaandika sana. Mwana unaandika sana, hautaki huo.
Wewe baki nalo.
Sasa hivi anataka mwana akapata sana hela. Lakini kipindi kile Diamond Platnumz na sofa, yani akirudigi pale, nyewe akirudigi pale uwaga anaweza kuitwist game ikarudi kwenye kule.
Bongo Flava.
Inawezekana kuna wakati huyu jamaa ana kipaji cha ajabu, kuna wakati game inaweza ikawa na trend singeli. Alafu Diamond akaja na nyimbo yake ya kutulia Bongo Flava na ile singeli ikapotea kwenye trending, yeye Akarudi Na amechagua mziki wake.
Wakarudi huku tena.
Unajua si wasanii wote wanaweza kubadilisha trending.
Sure.
Fuatilieni, kuna wasanii wengine wanaenda na trending. Pakiwa pana singeli naye anatoa singeli.
Da.
Pakiwa pa super na zuku naye anatoa zuku.
Ndio.
Lakini Diamond ana hiyo guts ya kusema leo nataka nikae chini niandike afu mziki wangu uende katikati hapa ya zuku na watu wakamsikiliza. Kwa hiyo nafikiri hao ni wasanii ambao na wahusudu when it comes to
Si ndio? Kwenye
Kwa hiyo ni Vanilla,
writing.
Konde Boy,
Konde Boy,
Konde Boy,
Mbosso,
Mbosso, Chinga
Mbosso,
Chinga.
na Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Oh yeah.
Kwenye listi yako hamna, sijasikia jina la mtoto wa kike yoyote. Hawajui kuandika.
Ah. Wanaandika.
Lakini kwa sababu sio mashindano ya jinsia, sawa tu.
Sahihi. Ah, umeweka vizuri. Umeweka vizuri. Sawa.
Ndio.
Kumaanisha na watu. Wanaandika lakini unajua kwa mfano mimi nawajua wana wengi ambao hawaimbi, wako ma studio. Unajua ukizunguka ma studio wako wana wengi ambao hawaimbi lakini wanaandika sana. Mimi nakumbuka wakati Ali anafanya project yake, ile albamu yake inaitwaje ile? Only Kings, Only Kings ndio?
Only One King. Only One King, eh.
Yes, alifanya ile album na Yogo.
Ndio.
Kipindi kile Vanilla ndio yupo pale kwa Yogo pale, tunaenda Yogo mwandikie andikie, si ndio? Yaani Yogo ampige pigie Vanilla pale, mumpe kidogo risk bana, muda wake wa usiku amke, ampe beat Vanilla kidogo aimbe.
Da.
Ndio kipindi ambacho Ali alimjua Vanilla. Na alimjua kwa sababu Yogo alimwambia bwana, kuna dogo hapa anaandika sana, anaweza kuongeza kitu. Sasa msanii wa Ali kwa dogo anaandika sana mpaka akubali sio rahisi.
Sasa
Kwa hiyo Yogo ilibidi achukue, sijui kama hii kitu washai kusema wenyewe, sije nikaisema ikawa mbaya.
Atakuwa shai kusema sema tu.
Washai kusema.
Sema kama uko burudani hapa.
Ilibidi Yogo achukue ile biti ya utu, ampe Vanilla, alafu Vanilla aandike kwenye ile biti ya utu, alafu apewe Ali asikilize.
Da. Hiyo shasemaga kwamba jirani ndo ameandika.
Shasemaga, sasa mimi nilishaisikia version, mimi nishawahi kuisikia version ya utu aliyoimba Vanilla.
Alisema ameandika lakini hiyo kama ameivaa hivi. Oh yeah.
Eh bana.
Imeishia studio.
Da.
Alisha kuimbaga yeye.
Kwa pale ndo akampitisha kwamba udogo noma.
Usiku mwingi, usiku mwingi Vanilla aliandika ile nyimbo ya utu na akaweka na melody.
Da.
Sio kitu chepesi. Kwa
Sure.
For sure.
baada ya pale Ali akaona hii ni talent.
Tuondoke.
Yes, huyu ni talent na ana kipaji, anaweza kufanya vitu vingi na nini. Kwa hiyo kuna wana wengi pia wanaandika na nawa respect, ila sasa hapa hawajakuwa wasanii, kwa hiyo siwezi kuwataja, lakini nawajua mastudio mengi nikiendaga na wakuta wana ambao ni waandishi wazuri, lakini hawajajaliwa bado wakati wa kuja kuimba na kusikika kwa ukubwa.
Si ndio? Eh bana, kuna wanetu YouTube.
Hapa tu hii mimi nimetamani nijue, ujue kuna mtu nimetamani kujua bwana semaji bwana, ujue watu naona watu wanaoa wanafanya nini, ana maneno mazuri, naona clip zinatembea. Wewe vipi mzee wangu?
Nini umesema?
Mambo ya ndoa.
Ah, sasa ndoa unajua ndoa haifuatwi kwa mkumbo shehe. Kwamba nani kaoa na wewe uoe. Ah, ndio utakutana na unajua.
Kwa sababu unajua bwana kuna vikao nakaa vizito kidogo, unajua ukiwa wewe na mwenzio katika vile vikao vya wapi wapi inapendeza na unaheshimika bwana huyu.
Ah, wewe alikwambia wanaheshimika walioa ni nani bwana? Mbona unawadharau wana eh? Sisi tunaheshimika vile vile. Sisi unajua tumeoa mawazo yetu. Kwa mawazo yetu haya yanatuheshimisha kwenye vikao.
Okay.
Unajua kuna vitu viwili wahenga walisemaga. Kuna ndoa alafu kuna ndoano.
Ndio.
Sasa ukienda kwa kuiga ndio utakutana na hiyo ndoano sasa. Alafu ndio utaeleza sasa vizuri. Kwa hiyo mimi wakati tutafika inshallah. Na hauko mbali.
Inshallah.
Mipango yangu nishaika sawa hapa.
Yeah.
Hauko mbali. Tutaingia tu kwenye ndoa inshallah.
Walikuwa na Hemedi kwenye Planet Bongo pale alisemaje vile?
Nani PhD alisema yeye katika kwenye mipango yake ambayo hajaiweka ni ya kuoa. Hatooa yani kwenye ratiba zake.
Yani bora akae na mwanamke miaka 100 nini yani.
Baadhi mkubwa yeye yuko vizuri penzini.
Acha bwana nani tena?
Moja ya vitu pia inabidi atufunze vijana na namna pekee ya kurahisisha kwenye mahusiano hadi mpenzi wako anaweza kukuzawadia gari kaka.
Ndio hayo nataka ni
Kuna vitu waga mnaviwini hadi vinatokea.
Alipewa zawadi ya gari na mpenzi wake.
Mkubwa hana muda.
Mashallah.
Lakini hili ya kusema kama tulijadili leo. Ainiambia njoo tuzungumzie mziki.
Kwa sababu
Kama amebadilikia.
hata elimu kama hizi inabidi utupe tujue kwamba kumbe tukifanya hivi tunapewa magari.
Watu wanakosea wapi? Kwa sababu pesa kuuliza bwana mambo ya usajili yamefikia wapi huko? Hii sio engo yake.
Sio mambo yenu haya. Mimi nafikiri bwana ni namna tu unavyoweza kuishi na mtu tu, kuishi na mtu tu vizuri. Na ukamfanya aamini kwamba we ni sehemu yake ya maisha.
Sure.
Na sio kwamba unajua siku hii inaonekanaga ajabu mwanamke akimpaga zawadi mwanaume.
Lakini sisi tunatoaga sana.
Kweli.
Alafu inaonekanaga kawaida tu. Sisi tunatoaga sana, si ndio bwana?
Yo.
Hata nyie nikiwauliza hapa, pekee mshatoa sana.
Ah, kidogo.
Sana.
Ndio bwana.
Tumechakaa.
Lakini siku ukija kupewa, nafikiri na hii wanawake wa improve kidogo.
Kweli, na mambo ya 50-50 yale.
Yani unajua na wao wakitoaga inaonekana maajabu. Unaweza kukaa na mtu mwaka mzima kwenye zile siku 365, 364 umetoa wewe tu.
Jamani.
Alafu ile siku moja iliyobakia ile ndio yeye anakupa zako saa.
Alafu saa yenyewe kwenye namna gani? Ya kwenye tenga ile.
Si ndio? Bana, washikaji zangu ambao wamemaliza zao form 6 sasa hivi na wana ndoto za kwenda ugaibuni.
Kikaki.
Unajua mimi wakati nakumbuka wakati nikiwa mtoto pale namaliza zangu form 4 pale namaliza zangu form 6, moja ya ndoto ambayo nilikuwa naitamani kabisa, nilikuwa nasema kabisa mimi nataka chuo pale. Amna nende zangu nikasome Spain au nende zangu France pale. Yaani mimi nasoma chuo hapa pembeni kwa kina Mbappe.
Acha bwana, nakuelewa.
Sijui unanielewa, ndio nilikuwa nawaza hivyo. Kwa kila mtu anakuwa na matarajio yake anapomaliza form 6. Sasa washikaji zangu niwaambia kwamba Euro Asia University wao ndo wana majibu sahihi kwa wale washikaji zangu wote ambao wana azma au wamewaza ya kusema kwamba ndoto zao pia nao wanataka kwenda kusoma kimataifa zaidi. Unajua tuchanganye marafiki kidogo. Kuna rafiki hata anakupigia Kiingereza mnaongea tu.
Na uzuri ukisoma nje kidogo hata rafiki yako mwingine anakuwa anakaa Ghana, mwingine anakaa Mexico.
Si ndio? Sasa washikaji zangu niwaambie kwamba Euro Asia University Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshiriki wako unayemwamini hapa Tanzania. Yaani imagine our Euro Asia University Limited wao wako hapa hapa Tanzania.
Naam.
Na sio mbali, wapo zao Mlimani City pale, Sky City pale, kwenye ile jengo lile la Sky City pale.
Ni hapo tu.
Hapo Mlimani hapo. Hapa hapa Dar, hapa hapa Tanzania. Kwa maana yake hawa wana uwezo wa kufanikisha wewe ukapata chuo bora kabisa kimataifa, ukiwa zako Bongo hapo unaingia zako kule. Sio mnaenda vyuo vyenu vya chochoroni hivyo, umesafirisha umeenda kule, umemisikula vyakula vya maskani, huna kuwatafuta. Hawa wako nyumbani, kwa wana Utanzania pia ni wa kwetu washikaji zangu.
Ndio.
Sasa hivi washikaji zangu nikwambie kwamba kama matokeo yako ushayapokea kabisa ya kidato cha 6, lakini pia una diploma kama umemaliza zako, wanatoa mwongozo wa binafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarship na hata kusaidia pia masuala ya visa. Hapa niko nasoma hapa, ndio maana naangalia simu kwa sababu nataka niwatajie namba ya simu washikaji zangu ambao mnaweza mkawapata kwa kupiga namba 06 53 31 06 03.
Ndio. Itakuwa rahisi zaidi.
Narudia tena 06 53 33 10 63, au unaweza kupiga pia 06 97 96 92 64. Niwaambia kwamba washikaji zangu, Euro Asia University Limited, empowering global citizens, na hivi ndivyo ambavyo wenzako ndoto zetu. By the way, nitatafuta kijana mmoja wa kumkutanisha na ndugu zangu Euro University Limited pale, wampeleke ugaibuni kidogo akapate elimu.
Hiyo ni pahala sahihi sana. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kuwa anakutafutia scholarship mtandaoni, hata wewe ukipata matatizo kujua unampata wapi. Hao unawapata mlimani, karibu na mlimani hapo.
Si ndio? Hapa hapa Dar es Salaam hapa hapa. Si ndio?
Karibu kabisa hiyo mkubwa.
Bana mkubwa, tunataka tukuache kidogo ukaendelee na majukumu.
Shukrani.
Hivi mkichukuaga makombe matatu manne ndio mnaitaga nini kimichezo?
Treble si.
Treble. Kwenye mambo ya muziki huku kwa mwaka huu hadi hapa sasa hivi toka tumeanza huu mwaka 2025 huu hadi tunafika hapa sasa hivi tarehe 11 mwezi wa 7, kwenye hii miezi 7 hii ya huu mwaka, ni msanii gani ambaye unahisi kwa upande wako muziki alivyoufanya ni zile treble?
Mbosso. Simple hiyo, haina kona kona. Mbosso from January to July, japokuwa alikuwa amekaa kimya kwa muda, lakini kwenye huo ukimya wake kuna kazi alizifanya katikati. Hivi unajua ile ngoma ya Darasa na Mbosso?
Niseme sina bahati.
Aliimba kidogo kiasi cha kwamba wanatamani kuambia Darasa, sasa ungesubiri kidogo, huyu jamaa angemaliza vitu fulani fulani, afu wewe ndio ungekuja kuchana. Uongo mwanangu, wao anatikisa kichwa hapa. Kwa hiyo to me Mbosso kwa mwaka huu mpaka sasa hivi unaweza ukasema ndio msanii ambaye amefanya vizuri. Jamani, kutoka WCB kuacha fan base yote ambayo iko loyal.
Yeah.
Unajua WCB one of the strength ambayo wako nayo ni loyal fans.
Hello fans wale, yeah.
Yaani wao wanakubali tu uimbe mdundiko, uimbe, yani wao wanakubali kwa sababu ni loyal kwenye brand.
Wao na wewe tu.
Ukaacha hiyo brand, ukaacha investment kubwa ya promotion ambayo ungefanyiwa, alafu ukawa solo artist, ukaja ukaweka albamu yako, alafu nyimbo 6 unapita mtaani unapishana watu, huyu anaweka power, huyu anaweka sijui viola, huyu anaweka sijui nusu saa. Sio kitu cha kawaida unajua.
Kweli.
Imekafanya Mbosso kwa sababu tumemzoea, lakini sio kitu cha kawaida. Tafuatilia wasanii wengi Tanzania ambao wanatoaga album alafu watu wanashindana kwenye kuchagua kwa maana hii alafu muziki wanakubaliana zote kali.
Kwamba ipi kali?
Kwa hiyo Mbosso bana amekuwa wa kipekee kwa mwaka huu, na Mungu akimjalia afya njema, uhai, pengine mpaka anaofunga mwaka anaweza kudeserve kuwa msanii bora wa
Itakuwa noma.
Wa mwaka.
mwaka 2025.
Si ndio?
Bwana Temba James kutoka EastAfricaRadio YouTube hapo anakuambia yeye ni Simba lakini umeongea point sana kwa mambo ya taaluma.
Inabidi tumalize kabisa eh. Alikuwa anasema?
Mambo ya taaluma. Ni yani kwamba unaweza kawa kama Mbosso, yani yeye Simba Yanga akaja akaperform nini? Kwa sababu umeongea point yani kwamba kwenye taaluma izingatiwe taaluma, ushabiki ushabiki.
Unajua Simba ni mara chache sana wananisikia mimi nikiongea point. Mara nyingi wanawashona kwa
Mimi naogopa kuna mwingine anaitwa Freddy Boy underscore nini Freddy underscore boy 36 ameomba hadi nyimbo ya Simba ili hapa Alikiba, tafadhali bwana.
Sema.
Semaji
Tumeicheza hiyo.